Yeah. Aye, yeah.
Kibe boy.
Sio moyo kukupenda, nipende.
Na mke wangu naona mtu amenipigia simu na sijataka kupokea kwa sababu huyo mtu nina deni lake.
Juu ya nini? Mbona hukupokea simu?
Unajua bana, sina hela ya kulipa madeni.
Hela ya nini tena? Wewe ulikopa pesa ukapeleka wapi?
Si wajua bana, wakati mwingine watu wananjaa, mke wangu, naomba nielewe.
Ah, mi hizo maneno zako zimenishinda. Ah, umeanza vibaya wewe.
Hamna madeni, wajua.
Pesa pesa, kila mara pesa, mtu anakudai pesa, ulipeleka wapi pesa?
Katika dunia madeni ipo. Unaelewa hivyo? Sasa fanya hivi, tusiende mengi yule mtu.
Ai, ulikwanza hiyo pesa ulikopa ukafanya nini?
Situlia bana, si.
Niambie kwanza.
Na ukumbuke juzi tumekula nyama.
Nyama? Mimi?
Si ndio, mke wangu, acha mengi anatupata. Nataka umweleze, sikiza. Akija akibisha mlango, mwambie kwamba si yupo, nimeondoka, au sio? Su, naomba.
We jipange, jipange.
Tuingie ndani chumbani, kisha utamweleza si yuko, au sio?
Mi sijui, mi nitamwambia chenye niko nacho, mi sitaki kujua.
Utamwambia tu sipo. Utamwambia sipo.
Toka.
Utamwambia nimeondoka.
Ah, sawa, twende.
Hey, au sio?
Kuna nani? Kuna nani? Kuna nani? Na watu wameenda wapi?
Eh.
Ah, shemeji.
Yes.
Mambo mambo mambo.
Poa sana.
So sange kwanza nikuulize. Hii jamaa yako hii bwana yako hii Kisese iko wapi?
Kwanza unaita jamaa jamaa mgani?
Wewe niitie Kisese bwana yako, kwani Kisese ni nani? Si ni yeye ndio mtu wa jina mbaya kwa hii area. Kwani nani mwingine?
Mko na nini na yeye kwani? Kuna nini?
Si ako na deni langu, mwambie akuje haraka kama ako.
Deni? Ameniambia yuko.
Hayuko tena na ameenda wapi kwani? Si amenipita hapa na maandazi amebeba, kwani hujaleta mandazi?
Amesema hayuko.
Na ako wapi?
Yuko kitandani. Acha nikuitie.
Ako kitandani.
Yuko kitandani nakuitia.
Si ungesema tu ako kitandani analala.
Si alisema hayupo lakini yuko kitandani.
Unajua ni saa 5 kama mwanaume analala saa anaweza kojoa kwa malazi.
Simama pale nimuite.
Harakisha harakisha kuja na hizo pesa, kuja na hizo pesa.
Wanakuita.
Wewe harakisha bwana.
We, mke wangu. Nilikwambia umueleze si yupo. Tena umwambie niko kitandani, wewe upigi wa simu.
Wana madeni za wenyewe, wewe ndio ukalipe tuende bana. Wacha
Wewe harakisha bwana, ama sasa ikuwe kitu ya familia.
Usiniguze bwana, usiniguze.
Ah, watu wanatu twende ukalipe deni za
Wewe Kisese.
Wake.
wenyewe we.
Kisese. Unajua ilikuwa personal itakuwa ya familia.
Tulia hapo hapo. Bana.
Itakuwa ya familia, kuja haraka tuongee.
Tulia mwenzangu, usiwe na wasiwasi.
Wewe twende ukalipe pesa ya wenyewe.
Tulia kaka. My brother, mambo vipi?
Niko poa, lakini mimi nataka unisalimie na pesa. Hii mama na kunipea salamu bure bure kafu kafu hizo.
Unataka tena mke ajue mambo?
Sasa sikia nikwambie.
Kujua nini? Kujua nini?
Tulia.
Shemeji nyamaza kwanza.
We mke wake mkae ndani, kaa ndani.
Shemeji, hapana, hata anaweza sikiza.
Hakuna.
My brother.
Wacha mimi nikasikie.
Bro, go tulia.
Sikiza kwanza nikwambie Kisese. Sasa hii wanaume wenzako wanatafuta, si ndio? Wewe kazi yako ona saa 6 bado unalala. Kazi yako ni kupeana tu mimba. Kupeana tu mimba.
Bana unaharibu hiyo.
Kupeana mimba, unapeana kwa nyumba unapeana. Kuja tuongee.
Unaharibu hiyo, tuongee, tuzungumze hapa. Au sio? My brother.
Sasa wewe bwana. Lakini unajua nini? Leo ni leo. Pesa zangu lazima unipe.
Nadhani tulia, tulia kaka, watu tunaongea kando mambo ya watu wazima.
Siwezi kusaidia hivyo. Hapana, hakuna mambo na kutulia. Ulikuja nikakupea nyumba, si ndio?
Huoni mke anasikia na watoto?
Ah ah.
Vipi wewe kaka, tulia, tulia.
Wewe ukumbuke.
Tupeane heshima.
Si heshima.
Sio hata mimi nilikuokolea.
Ukumbuke malaya mwenye uleta kwa nyumba. Mimi nikakupea tu nyumba ukaniambia tu unanipea so.
Ndugu yangu, tulia, tulia kaka bana, huu unaharibu.
Si ulileta malaya yako kwa nyumba yangu?
Ndio kusema nini bana, malaya.
Haya, nipe pesa yangu.
Tulie bana, si tunaenda kupatana kule bana.
Leta pesa ya nyumba. Leta pesa ya nyumba.
Kwa hiyo unajua mtaa tunapatana wapi? We ndugu, watu mabrother wanakaa watulivu.
Wewe usinipombeleze, usinipombeleze. Usinipombeleze.
Kwani vipi tena ama nikupe koti?
Eh? Hebu nione kwanza.
Nikupe koti.
Hapana, nipe 100.
Koti ya dhamana, koti ya dhamani hii.
Shemeji ako wapi? Hii lazima ifike kwa shemeji.
Mwache, mwache, mwache.
Shemeji.
Usimuite.
Shemeji.
Acha nizungumze naye kidogo.
Ah, kuna mambo na kusoma. Hii sasa penye imefika kuja kaa
Atengeneze chai. Hey,
Yes.
hapa.
muita mke.
Wewe na bwana yako.
Tulia.
Wewe na bwana yako mnipe pesa zangu.
Mmeo ndio.
Pesa za nini tena? Mimi nikupe pesa, mimi nilikopa.
Tulia, tulia.
Nipe 100 yangu.
Ala?
Kaka brother, unaharibu mambo bana.
Wewe lipa pesa za wenyewe, mimi usiniambie.
Mume unamuita mke wangu, unamuita mke wangu.
Kwanza usiseme tu unalipa unalipa unalipa, wacha nikwambie. Huyu bwana yako huyu Kisese.
Ali?
Amekuja, sikia wewe nyamaza niongee.
Wewe acha wewe muacha aongee.
Tulia, my brother.
Ongea.
Alikuja, wewe nyamaza.
Brother tulia. Si tulie bra, ni ndugu yangu utaharibu mambo.
Sitaongea, sitaongea.
Si tulie kwanza tunaongea.
Sitaongea.
Mke nenda katengeneze chai.
Hakuna.
Wageni waje.
Aha.
Alikuja na kimama fulani. Usomanye hii kimama kinapika maandazi hapo.
Alifanya nini?
Nani?
Alikuja na kimama fulani nikampea nyumba.
Wewe unaniharibia nyumba, unaniharibia mke wangu
Ui.
Nyamaza.
bana.
Sikia.
Kisese mimi.
Sikiza.
Sikia nikutambue.
Mimi.
Tulie mke wangu.
Akasema ananipea 100 shillings, akatumia nyumba yangu na malaya na hakunilipa.
Alafu wewe si, leo wewe si mume wa sikutaki,
Nipe pesa zangu.
Sikize. Tulia, twende ndani.
niache hata leo chai ukunywi.
Kwani sasa tuseme huyu amekuja kuharibu ndio akuchukue.
Ulifanya nini?
Huyu ndiye anakuchukua sasa.
Niachilie mimi nikaende.
Huyu anakuchukua. Huyo usionekane huku tena.
Na nakunywa chai kwako.
Huyu.
Nakunywa chai kwako. Usiponipea hiyo 100.
Wewe tushakosana bana. Huji kwangu unaniharibia nyumba yangu.
Nakunywa hiyo chai. Mara ya kupa chingumi na watu akapea.
Ayeyeye,